Alaika al-imana billahi azza wa jal wa ta'dhima ar-rabbi subhanahu wa ta'ala, ni juu yako kumwamini Allah azza wa jal na kumuadhimisha Mola. Kumuadhimisha Mola ni pale ambapo nafsi yako haitaona kitu kikubwa, haitaona jambo kubwa, haitaona jambo kuu la kwanza isipokuwa Allah jalla waala na mambo yake. Huwa ta'dhimu rabbi, at-ta'dhimu sha'airillah, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innahu min taqwa al-qulub. Hata adhana ikisomwa moyo wako unashtuka, unasikia sauti Allahu akbar, Allahu akbar, moyo wako unashtuka, unasema sasa huu ndio wito niliokuwa nausubiri mimi, sasa hivi nakwenda zangu, naacha kila kitu. Qur'an unaiadhimisha, unaisoma, unapata kujua maana yake, unapata kuishi yale yaliyoamrishwa. Sio mambo ya kujiwekaweka tu, hujui alafu unajiwekaweka tu mpaka unakufa Muislamu, hujui lolote katika Uislamu wako. Qur'an ikisomwa hujui chochote, huwezi kuzingatia chochote, hujui maana ya chochote ndani ya Qur'an. Wewe upo tu. Ukiambiwa kitu fulani ukisomea unapata hela mbio, huku unajifanya uwezi. Hii humfanyii mtu, unajifanya mwenyewe. Masahaba ridwanullah alayhi wamesoma wengine wa miaka 80, kina Ayyub al-Ansari miaka 80 tu anasoma miaka 80. Tukuta mtu ana miaka 50 tu 55 anakwambia unajua bwana, si tena umri huu, kazi yetu tena tusikize sikize tu, tukisoma nini? Ukisoma nini? Ngoja ufe afu utajua ulitakiwa ukisome nini. Tukisome ujue. Soma sala, mimi nitakisoma nini umri huu? Kwani umekwambia lazima uwe shekhe? Wewe ukiwa shekhe ndio kitu gani ulikuwa shekhe? Muhimu kwa Muislamu sahihi. Kwa Muislamu sahihi ndio jambo muhimu zaidi. Na Uislamu sahihi haupatikani katika ujinga. Ukiwa mjinga huwezi kuwa Muislamu sahihi hata siku moja. Kwa Muislamu kubabaisha babaisha tu, mara hiki umekosea, kila unachokifanya hakina ubora kwa sababu hujui. Unafanya kitu kile kile ambacho anakifanya mwingine kinampandisha daraja kwa Allah Jalla waala. Wewe unakifanya siku zote hakina faida yoyote, na pengine Allah wala hakutazami tu. Kwa nini? Hujui ikhlasi ni nini, hujui tauhidi, hujui shirki, hujui kila kitu hujui. Sasa huyu anaswali rakaa mbili, huyu anaswali rakaa mbili, rakaa mbili hizi mwenzio zinampandisha daraja, anafutiwa makosa. Rakaa mbili za huyu kalla an yajid, uchache atakaopata pengine ndio thawabu 10, pengine na pengine pia zipatikane hizo 10. Huyu mwenzio anapata zaidi, adhafun. Rakaa mbili zinatengeneza thawabu za maelfu mpaka mamilioni, ila adhafin kathira, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusoma hii dini sio swala la kwamba eti mimi nitafute nini tena mimi, la la la, unatafuta ukaribu na Allah jalla waala, unatafuta radhi zake, unatafuta kufika katika daraja ya juu ya wilayatullahi jalla waala, ufikia katika daraja ya kuwa waliyu min awliyaihi, tu kitu ambacho Waislamu wanatafuta.